Were complete for his circumcision, his name was called Jesus, the name given by the angel before he was conceived in the womb. And when the days of her purification according to the law of Moses were fulfilled, they brought him to Jerusalem to present him to the Lord. As it is written in the law of the Lord, every male that opens the womb will be called holy to the Lord, and to offer a sacrifice according to that which said in the law of the Lord, a pair of turtle doves or two young pigeons. And behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon. And this man was just and devout, waiting for the consolation of Israel. And the Holy Spirit was upon him. Now it was revealed to him by the Holy Spirit that he would not see death before he had seen the Lord's Christ. He then came by the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus to do for him after the custom of the law, he took him up in his arms and blessed the Lord. And he said, Lord, now you are letting your bondservant depart in peace according to your word. For my eyes have seen your salvation, that you have prepared before the face of all people, a light to enlighten the Gentiles and the glory of your people Israel. Father, in Jesus' name,
Baba, katika jina la Yesu,
thank you for your word.
asante kwa neno lako.
You have the eternal word.
Wewe ndio unaye neno la milele.
Talk to us.
Tunenee, tunakusikiza.
We are listening. For in Jesus' mighty name we have prayed.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
And the church say, and the church say,
Thus says the Lord. Thus says the Lord.
praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's be seated in the presence of the Lord.
Tukakae katika uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Nelson, praise the Lord. Can you take your mic, please? This young man has been here since morning, and we have to share responsibility. Praise the Lord.
Amen.
Church, I want us to share this great word today.
Kanisa, nataka tushiriki andiko hili kuu siku ya leo.
The word that we have just read, glory to Jesus. The word that we have just read,
Neno ambalo tumekwisha kulisoma
it is very encouraging to us.
ni neno ambalo linatutia moyo kwetu,
What we want to do today,
na kile tunataka kufanya siku ya leo,
we are not the first people.
sisi si watu wa kwanza.
It was done to our Lord Jesus Christ.
Ilifanyika kwa Mungu wetu Yesu Kristo, na kwa wale ambao huandika
To those who write down, and in this church I don't allow somebody to come and look at me. I always allow people to write down.
kanisa hili, mimi siruhusu watu waje tu wanitazame. Mimi naambia watu waje na vitabu waandike.
You know why?
Unajua ni kwa nini?
You are also a preacher.
Kwa sababu vile vile wewe ni mhubiri.
Angalia mtu karibu na mwambie, you are also a preacher.
Mwangalie mtu mwambie wewe vile vile ni mhubiri.
Write it down because you preach to other people.
Iandike kwa sababu kuna wakati utahubiria watu wengine.
Now the scripture begins by, after the birth of Jesus,
Basi maandiko yanaanza baada ya kuzaliwa kwa Kristo,
he had to go through what all the other firstborn children had to go through.
ilimlazimu apitie mambo ambayo watu wengine waliozaliwa waliyapitia.
He was not under the law, but he had to be under the law so that he can be accepted.
Hakuwa chini ya amri, lakini ilimlazimu awe chini ya amri na mamlaka ili akubalike.
Today, my subject is destiny in an infant.
Na leo ujumbe wangu ni hatima katika mtoto.
Can I hear the church say that?
Na nisikie kanisa likisema hivyo.
Hey, behind there, kina mama, let's go. Destiny in an infant.
Hatima katika mtoto au ndani ya mtoto.
Today we are bringing our children to the altar.
Leo hii tunawaleta watoto wetu kwenye madhabahu,
And I want to speak to every parent who has brought his child or who has not.
na ninataka kunenea mzazi yeyote ambaye labda ameleta mtoto wake au labda hajaleta mtoto wake.
I speak to you in the name of the Lord that that child has a destiny.
Ninanena kwako nikuambie kwamba huyo mtoto ana hatima.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And the scripture begins by telling us
Na maandiko yanaanza kwa kutuambia
that they took him to the altar.
kwamba wakamchukua na kumpeleka kwenye madhabahu,
And there was a man there by the name of Simeon.
na kukawa na mtu pale jina lake Simeoni.
Now, I want you to see something. Simeon went to the temple not under appointment of the preacher.
Ninataka uone kitu kwamba huyu Simeoni alienda hekaluni, lakini sio kwa kuchaguliwa na mhubiri.
It is not that Joseph and Mary had told him, we are bringing our child for you to dedicate.
Sio eti kuwa Yusufu na Mariamu walikuwa wamemuuliza kwamba tunaleta mtoto wetu kwa ajili ya wakfu.
Am I talking to a church?
Je, nanena na kanisa?
They had not told him, we are bringing a child.
Hawakuwa wamemwambia kwamba wanaleta mtoto.
The Bible says he was led by the Spirit
Maandiko yanasema kwamba akaongozwa na Roho
to go to the temple.
kwenda kule hekaluni.
Hello? And when he went to the temple, Joseph and Mary, they were there.
Na alipoenda hekaluni huyu Simeoni, Yusufu na Mariamu wakawa pale hekaluni.
He was led.
Alikuwa ameongozwa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Spirit of the Lord knows the right timing for everything.
Roho wa Mwenyezi Mungu unajua wakati ufaao wa kila jambo.
One of the things you'll notice about this whole story,
Na kitu kimoja ambacho utatambua kuhusu hadithi hii nzima,
the Bible talks about Joseph and Mary, never says the father and the mother.
Biblia inazungumzia kuhusu Yusufu na Mariamu, haijasema mamaye na babaye.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
It never talks about father and mother. It talks about Joseph and Mary.
Haijazungumza kuhusu mamaye au babaye, inazungumza kuhusu Yusufu na Mariamu.
When it does not mention the name Mary, it mentions the name mother.
Na wakati ambapo haijataja jina Mariamu, inataja jina mama.
Because surely Joseph was not the father.
Kwa sababu kwa uhakika unaelewa kwamba Yusufu hakuwa babaye.
And the scripture says, I want you to come together with me. When he arrived in the temple, the scripture says he had been told he will never die until he sees the Lord's Christ.
Ninataka utembee pamoja nami, utaona kwamba alipofika pale hekaluni kulikuwa na ahadi kwamba hatakufa hadi atakapomwona Mwenyezi Mungu.
And then verses number 28, let's walk together now. Verses number 28 says what? He took him up in his arms
Aya 28 inasema nini? Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake
and blessed the Lord.
na akamshukuru Mungu, akasema, sasa Bwana,
And he said, Lord, now you are letting your bond servant depart.
wamruhusu mtumishi wako
Depart.
aondoke.
30 says, for my eyes have seen.
Na 30 inasema, kwa kuwa macho yangu yameona.
Hebu niangalie sasa.
Now look at me.
There are several things that are happening here.
Kuna vitu kadhaa ambavyo vinafanyika hapa.
Number one, he took.
Jambo la kwanza, akachukua.
Hello?
Halo?
He took. Let's go, church.
Twende pamoja kanisa. Akachukua.
What did he do? Twende. After taking, what did he do?
Na baada ya Nini?
He saw.
Akaona.
What did he see?
Aliona nini?
Praise the Lord.
Akachukua, akaangalia na akaona.
He looked and he saw. Haya, tuende. He took, he looked, and he saw. You can look and you don't see.
Unaweza kutazama na usione.
I say you can look and you don't see.
Nasemaje? Unaweza angalia na usione.
So he took, he looked, and he saw.
Basi akachukua, akaangalia, akaona.
Hallelujah.
Haleluya.
There are many people who look, but they don't see.
Kuna watu wengi sana ambao huchukua lakini hawaoni.
How many people have ever looked at some of the puzzles that are usually in the media? Unasikia utafute kitu kwa hiyo kapuzzle. Are you seeing something? And some people never even see.
Watu wangapi wameona katika jarida kuna vitu ambavyo huanga wakati mwingine vimechorwa na kuna majina, unaambiwa tazama, tafuta kitu, lakini wengine hawaoni chochote.
You are being told you are to look, but you are not seeing what is inside there.
Wewe unaambiwa tazama, lakini hauoni ni nini kiko pale.
I remember some days back when I was in America, we went to visit one of our pastors, Pastor Kefa.
Nakumbuka wakati mmoja askofu akiwa kule Marekani, wakaenda kumtembelea mchungaji mmoja kwa jina Kefa,
And when I entered that house,
na alipoingia kwenye nyumba ile
there was a painting on the wall.
kukawa na rangi ambayo imepakwa kwa ukuta.
Si rangi, a portrait.
Kuna portrait ambayo ilikuwa imewekwa kwa ukuta
It has been in that house for many years.
na ikawa kwenye nyumba ile kwa miaka mingi.
They are the owners, me, I'm a visitor.
Wao ndio wenyeji, mimi ni mgeni.
And when I sat
Na alipoketi
in that house
kwenye nyumba ile,
and I looked at the portrait,
akaangalia ile portrait, picha ile,
I told them,
akawaambia,
"Are you seeing something there?"
sijui kama mnaona kitu pale.
They told me, "We are not seeing anything."
Na wakamwambia, sisi hatuoni chochote.
I had to stand up.
Ilimlazimu asimame.
I think I was with you. I had to stand up.
Walikuwa na mchungaji PM na akasimama akaenda kwa ile picha.
And I went to the portrait. You always know there are those pictures of Jesus that are sold.
Unajua kwamba kuna zile picha za Yesu ambazo huuzwa,
And you know them, the Jesus that is usually around in portraits, that this is the picture of Jesus.
na unazijua picha zile ambazo zimechorwa kwamba huyo ndiyo picha ya Yesu.
So I stood up from the sofa. I went to where the picture was.
Na akatoka mahali alikuwa ameketi akaenda mahali picha ilikuwa,
And I told them, "Are you seeing something on this picture?"
akawauliza, je, mnaona kitu katika picha hii?
Said, "We don't know anything."
Na wakasema kwamba sisi hatujui chochote.
And I took my finger round the portrait and their eyes opened because the picture of Jesus was there and they had never seen it.
Kwa ishara ya kidole akawaonyesha mahali picha iko, na macho yao yakafunguka, kwa sababu ijapokuwa iko kwao hawakuwa wameona picha ile kwenye ile portrait.
I'm simply saying you can look but you don't see.
Nasemaje? Unaweza kutazama lakini hauoni.
The scripture is teaching us of somebody who took, he looked and he saw something.
Maandiko yanatufundisha hadithi ya mtu ambaye alichukua kwa mikono yake akatazama na akaona.
What did he see?
Aliona nini?
He never saw just a child.
Hakuona tu mtoto,
He saw the wonder of salvation.
lakini akaona ajabu ya wokovu.
Can I hear the church say that?
Na nisikia mimi,
He saw what? He saw the wonder of salvation.
akaona ajabu iliyoko katika wokovu.
Let me talk to somebody here.
Hebu nizungumze na mtu mahali hapa.
When he took the child,
Alipomchukua yule mtoto,
you and me must take Jesus.
wewe pamoja nami sharti tumchukue Yesu.
Hey, hey. Let's go, church. You and me must take Jesus.
Wewe pamoja nami lazima tumchukue Yesu,
We must take him in our arms.
na ni lazima tumchukue kwenye mikono yetu.
We must look at him
Lazima tumtazame
and we must see what is in him.
na ni lazima tuone kilichoko ndani yake.
Parents who have brought your children today,
Wazazi ambao mmeleta watoto wenu siku ya leo,
when Simeon took the child, looked at the child, and saw the wonder of salvation, what happened after that?
wakati Simeoni alimchukua yule mtoto akamtazama, akaona ajabu ya wokovu, ni nini kilitendeka baada ya hapo?
He said after that, now your servant can rest.
Akasema, sasa Bwana, mruhusu mtumishi wako apumzike.
Can we go, church? Now your servant can rest.
Sasa Bwana, mruhusu mtumishi wako apumzike.
Let me talk to somebody here.
Hebu ninene na mtu mahali hapa.
Once you take Jesus
Utakapomchukua Yesu ndani yako mwenyewe
into yourself and you experience the wonder of salvation,
na uweze kupokea ajabu ya wokovu,
you will close all the other doors
utafunga milango mingine yote na utakuwa katika amani.
and you will be at peace. Can I hear the church say that? You will close all the other doors
Nisikie amina. Utafunga milango mingine yote
and you will be at peace.
na utakuwa katika amani.
So I want to talk about the wonder of salvation.
Basi ninataka ninene kuhusu ajabu ya wokovu.
Simeon saw the wonder of salvation inside the infant.
Simeoni akaona ajabu ya wokovu ndani ya mtoto Kristo.
I want to speak to you parents and say there is a wonder in that your child.
Ninataka ninene na nyinyi wazazi na niseme kwamba kuna ajabu katika huyo mtoto wako.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
When he looked at the wonder of salvation, he saw, number one, power.
Alipotazama yule mtoto, na ajabu ya kwanza aliyoona ndani yake ni nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can I hear an amen?
Nisikia amina.
Parents,
Wazazi,
I want you to know something.
ninataka mjue kitu.
All our destinies are in Christ.
Hatima zetu zote ziko ndani ya Kristo.
You cannot tell me I have a destiny that is not in Christ unless it is in the devil.
Hauwezi kuniambia kwamba nina hatima isipokuwa hiyo hatima iwe katika Kristo, labda basi iwe katika Ibilisi.
So number one, when we look at the book of Psalms chapter number 18, verses number 2,
Tunapotazama katika kitabu cha Zaburi 18:2 inasema nini?
what does it say? When Simeon looked at the wonder of salvation, he saw power.
Wakati Simeoni alipoona nguvu na ajabu ya wokovu, aliona nguvu.
What does Psalms 18 verse 2 say?
Zaburi 18:2 inasema nini?
This great prophet known as David says what? The Lord is my rock and my fortress, my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my shield, the horn of my salvation, and my high tower. Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hebu soma na Kiswahili hawa.
Inasema hivi kwa Kiswahili, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
I want to speak to this house today and tell you the salvation is not just a one thing ticket to heaven.
Ninataka ninene na kanisa hili na niwaambie kwamba wokovu si jambo moja ambalo ni tikiti la kukupeleka mbinguni.
No.
La hasha.
Salvation is an all-round
Wokovu ni jabali lako.
That means you are ever stable.
Maana yake ni kwamba kila mara uko, kila wakati uko imara.
Ambia mwenzako, mimi niko imara.
I am stable.
I am on a rock.
Mimi niko katika mwamba na mimi sitingiziki hivi vile vile.
I am not easily shaken. Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Number two, he says, my fortress.
Jambo la pili nasema boma langu,
Where the Lord has kept you, nobody can remove you from there.
mahali ambapo Mungu amekuweka hakuna awaye yeyote anaweza kukuondoa pale.
Hallelujah.
Haleluya.
There is one rich man in Kenya whom the Askaris went to look for him, and for 3 days they could not get him, and he was in the house.
Kuna mtu mmoja ambaye ni tajiri hapa Kenya, maaskari walienda kumtafuta siku 3 hawakumuona, na alikuwa katika hiyo nyumba.
So he has built a personal bunker where you look for him, you cannot find him.
Kwa nyumba yake ametenga mahali ambapo anaweza kuwa na usimjue kama yuko.
Parents, I want to speak to you.
Wazazi nataka niwanenee.
You are not bringing your children to a shallow ground.
Wazazi nataka niwanenee, niwaambie kwamba hamleti watoto wenyu mahali ambapo ni pa utepetevu,
You are placing your children on a solid rock.
lakini mnaweka watoto wenyu kwenye mwamba imara.
When you bring your children here, you are placing them on a strong bunker,
Mtakapowaleta watoto wenyu hapa, mnawaweka kwenye boma imara,
a powerful fortress.
mahali ambapo pana nguvu inayostahimili.
The Lord shall deliver your children in whatever thing that shall come their way.
Naye Bwana atawakomboa watoto wenyu katika mambo yote yatakayowajia.
Because Simeon saw the wonder of salvation.
Kwa nini? Kwa sababu huyu Simeoni aliona ajabu ya wokovu.
When Pharaoh decided to follow the children of Israel,
Wakati yule Farao aliamua kuwafuata wana wa Israeli,
the Bible says the children of Israel looked behind.
na Biblia inatangaza kwamba wana wa Israeli wakatazama nyuma,
They saw Pharaoh coming.
wakaona Farao akija.
On the right was a mountain.
Kulia kukawa na mlima, kushoto kuna mlima, mbele yao kuna bahari ya Shamu.
On the left is a mountain. In front there is the Red Sea. And Pharaoh says, they are trapped in the desert.
Naye Farao akasema wamenaswa katika nyika, wamenaswa.
They are trapped. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They began to complain.
Na wakaanza kulalamika,
Were there no graves in Egypt?
je, hakukuwa na makaburi kule Misri?
Why did you bring us here?
Kwa nini ukatuleta hapa?
The man of God stood up and told them,
Naye mtu wa Mungu akasimama akawaambia,
stand still and see the salvation of the Lord.
simameni imara na mtaona wokovu wa Bwana.
Parents, as you bring your children to this altar,
Marafiki na wazazi, mtakapoleta watoto kwenye madhabahu haya,
Pharaoh will follow them.
Farao atawafuata.
There will be a mountain on the right, a mountain on the left.
Kutakuwa na mlima kulia na mlima kushoto,
There will be a Red Sea in front of your children.
na mbele ya watoto wenu kutakuwa na bahari ya Shamu.
But I want to assure you in Jesus' name
Lakini nataka niwahakikishie kwa jina la Yesu,
that salvation, I say salvation,
ninasema wokovu na ukombozi
the deliverer will make a way for them.
utatengeneza njia kwa ajili yao.
Somebody say, praise the Lord.
Mtu aseme Bwana asifiwe.
We have so many of our sons in this church who are in foreign countries,
Tuko na watoto wengi wetu katika huduma hii ambao wako katika mataifa ya nje, ambao ni wa kanisa hili.
who belong to this church. Mothers, don't worry.
Kina mama, msishangae
If you brought your child on this altar,
kama ulileta mtoto wako kwenye madhabahu haya,
if you brought your child on this altar,
kama ulileta mtoto wako kwenye madhabahu haya,
wherever he shall be,
popote atakapokuwa,
salvation shall fight for them.
wokovu utawapigania.
The deliverer
Kazi.
Let me tell you today in Jesus' name,
Niwaambie leo kwa jina la Yesu
salvation is going to work for you.
kwamba wokovu si kazi yako,
It is going to work for you.
itaenda kukufanyia kazi.
So when we look at verses number 2, we see, number 1, he is the rock, he is the fortress, he is the deliverer.
Utakapoangalia aya ya pili utaona kwamba Bwana ni jabali lako na tena ni boma lako na sasa ni mwokozi wako.
In front there it says, my God.
Na hapo mbele inasema Mungu wangu.
Hey, wait. You have a possession of God.
Uko na milki ya Mungu.
God is your portion.
Mungu ni sehemu yako.
Today we are coming to declare to those infant children that God is going to be your portion the rest of your life.
Na leo hii tunakuja kutangaza kwa hawa watoto wachanga kwamba Mungu atakuwa sehemu yako, atakuwa milki yako maishani mwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then he says, my strength.
Alafu anasema nguvu zangu.
If you look at the scripture, Shadrach, Meshach, and Abednego told the king, we are not going to answer you on this.
Utakapotazama kwenye andiko, Shadrach, Meshaki na Abednego wakamnenea yule mfalme wakamwambia, hatutajibizana na wewe kwa jambo hili.
We shall not answer you on this.
Hatutajibizana na wewe kwa jambo hili.
We shall not answer you on this.
Hatutajibizana kwa jambo hili.
Salvation will answer you.
Maana wokovu utakujibu.
Hey, hey. Tuende kanisa. Tell your neighbor, salvation is going to fight my battles.
Mwambie jirani yako kwamba wokovu utakupigania.
And then they were thrown into the fire.
Baadaye wakawekwa kwenye tanuru ya moto.
Then what happened?
Nini kikafanyika?
They saw the fourth man.
Wakaona mtu wa nne.
They saw salvation.
Wakaona wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
When salvation comes in,
Wakati wokovu unakuja,
the power of fire is neutralized.
nguvu na miale ya moto inafanywa kukosa nguvu.
The Bible says, even their clothes did not smell fire.
Biblia inasema kwamba hata mavazi yao hayakunuka moshi.
So today, as we gather here to celebrate the great children that are being brought into this church,
Basi siku ya leo tunapowaleta watoto hawa wakuu wanaoletwa ili waweze kuwekwa wakfu kanisani,
David does not end there.
Daudi hajamalizia pale, anasema ngao yangu.
He says, my shield. Praise God.
Amen.
We are declaring protection over these children.
Tunatangaza ngao juu ya watoto hawa
Wherever they will go,
popote watakapoenda,
there will be a supernatural protection.
kutakuwa na ulinzi wa utauwa.
So parents,
Basi wazazi,
the destiny of these children is in Christ.
hatima ya watoto hawa iko ndani ya Kristo,
And that's why you are bringing them to church.
na ndiyo maana unawaleta kanisani.
It's so unfortunate the days we are living, we parents value our children's knowledge, education, advancement, but we don't care about their relationship with the Lord.
Cha kushangaza mno, nyakati na siku ambazo tunaishi, wazazi nyinyi mmeajibika kwa masomo ya watoto wenyu na kufuzu kwa watoto wenyu, kuendelea kwa watoto wenyu na mambo kama hayo, lakini hamjalishwi na hatima yao katika uungu.
You can press the child, fanya homework, fanya homework, lakini huwezi hata kuomba na yeye.
Unaweza kila mara kumfuatilia mtoto wako, fanya homework, fanya CBC, lakini hata kuomba na yeye hauwezi.
So today I want to speak to you parents as you bring your children.
Basi leo ninataka ninene na nyinyi wazazi mnapoleta watoto wenyu.
Simeon saw something in the child.
Simeoni akaona kitu ndani ya mtoto.
That I want to speak to this part, to this church today.
Na ninataka ninene na kanisa hili leo hii.
He saw Something that nobody else can see.
Aliona kitu ambacho hakuna mwingine anaweza kukiona.
Because salvation has inexhaustible supply.
Kwa nini? Kwa sababu wokovu
Inexhaustible supply that will never stop.
unaleta vitu ambavyo havikomi.
If you look at what God says in the book of Psalms 23,
Na unapotazama kile Mungu alichosema katika Zaburi 23,
you see what salvation does.
utaona kile wokovu unafanya.
So we are placing the children under a great shepherd.
Basi tunaweka watoto kwa mchungaji mkuu,
And the Bible says they shall never lack.
na Biblia inasema ya kwamba hawatapungukiwa.
Wherever they will go, God shall be with these great children.
Na popote watoto hawa watakapoenda, Mungu atakuwa na hawa watoto wakuu.
The presence of God shall walk with them.
Uwepo wa Mungu utatembea nao.
God will enable them.
Mungu atawawezesha.
God will establish them.
Mungu ataweza kuwasimamia.
They shall have an eternal characteristic.
Watakuwa na maisha ya kiungu
And they will rejoice in the Lord of their salvation.
na wataweza kufurahia katika nguvu za wokovu wao.
So parents,
Basi wazazi,
thank you for choosing to bring your children,
asante kwa sababu ya chaguo la kuleta watoto wenu.
because their destiny will never be disrupted.
Kwa nini? Kwa sababu hatima yao haitaweza kufutiliwa mbali.
Today is a day of declaration
Na leo ni siku ya tangazo
that they belong to the Lord,
kwamba wao ni wa Mungu
and they shall live protected by the Lord.
na wataishi wakiwa wamelindwa na Mungu.
So parents who have brought your children, can you all stand up together?
Basi wazazi ambao wameleta watoto wao, hebu simameni nyinyi wote.
Today is not a day of many preaching. It's